In Kisii Town that was titled Shabana Hardware. Here comes Gor Mahia now onto the right side with Duang turning and putting it in the net. It's Jackson Duang. Well, just two men who decided to be very comfortable on the ball and took it so easily among themselves, getting the better of one defender, putting it on the feet of Duang, who moves back past another defender and then puts it where the goalkeeper cannot reach it. Oh, Duang had a reason to celebrate here. He scored against AP Bomet as well, if you remember. And yes, they could have practiced this for a long time. It's not the happiest of the moments when you've got the swag of the Shabana side. But if you're celebrating this, it came from way in the midfield. Sharif Musa pushing it forward, and then the control against three defenders, taking on the second one, putting it at the feet of Duang, who then stops it, moves in, and places it on the left foot. Classic delivery and a classic finish as well on the left boot for Jackson Duang and for Gor Mahia. The scoreline at the stadium changes. Gor Mahia 1, Shabana 0. In the 22nd minute of the match, and they make a mistake here, and Shabana have equalized. A blunder between the defenders and the goalkeeper changes the scoreline again. 22nd minute and 23rd minute. And talk about matching each other, including goal for goal. The celebration of the Gor Mahia side had not even died down yet. And Shabana equalized from the blunder of the defense. A quick ball from the side, and then it bounces right in the middle there. And the defenders then realizing it, try to come out to take it. That's a very quick header from Wycliffe Omondi, who realizes that mistake there, glances towards goal and puts it in the net. What a game at the Nyayo National Stadium. Talk about predatory instincts here. That defense. Everybody has come back in to defend for the Shabana side. And some very tough man marking. I like to call it police marking. A nice lob here. It's in the net by the captain of the side. Alfred Onyango gets onto the ball that has been brought in by Jackson Duang. And evades all the defenders to put the ball into the net. And gets the stadium into an eruption of ecstasy. The boy from Makongeni, talent at the Green Commandos in Kakamega, moves forward, touches the ball, just making sure that it got enough deflection away from everybody else and into the net. It's a that he employs on it. And that eruption has been simmering.
Coach, what a game. What would you say about it?
Well, I think our boys have processed a lot of things very well. We are very confident how they play tactically, very, very smart. They are getting better and better and better. And when an opponent comes with any style of play, anything, we are able to manage it. That is very, very good of a good team.
But today we saw a couple of players also fumbling. Alfred Onyango looked tired. What is going on?
Of course, you don't expect the opponent to just take it easy on us. They were coming at us. But what is important, we cope very, very well, very, very well with any pressure that comes from the opponent. They've done very well, and we are very, very pleased with how they've played today's match and won it.
Jambo sana kaka, niko ndani hapa habari ya 254 TV hapa ndani ya Nyayo Stadium.
Aha. Mhm.
Leo ni ile leo, na nilisema before niingie kwa stadium, nilisema sisi hatutaki table, hatuna haja na table, tuko na haja na point 3 na kupanda ndege, na ndio hiyo tunaendelea kufanya.
Mm. Mm. Naam. Ah.
Yes,
Na ulijisikiaje first half pale ambapo Shabana walikuwa wameequalize?
nilikuwa nimekaza huyu makalio.
Eh.
Ilikuwa nimekaza makalio. Nimekaza kwa sababu unajua saa hii tukicheza hatuchezi na Shabana peke yake.
Naam. Mm. Aha.
Tunacheza na community clubs wale wanahitaji ligi kama FC Leopard, Shabana, tuko na hii timu inaitwa Murang'a Seal.
Ah. Mm. Aha.
Hawa ni wale timu wa community wanahitaji hii kikombe.
Mm. Yes.
Lakini kikombe ni kama imeenda, inakaribia kwenda.
Mm. Ukisema inakaribia kwenda unamaanisha nini?
Inamaanisha sisi tuko juu na point 13.
Mm.
Ni kuenda ni kikombe inaenda.
Ah.
Wasipochunga.
Mm.
Sasa tunataka FC Leopard na Shabana na Murang'a Seal wang'ang'anie namba 2 na 3 huko nyuma na namba 4, kwa sababu raundi hii namba 1, 2, 3, 4 wanapata pesa taslimu.
Ningependa kujua kwa mtazamo wako Askofu, mpira wa Kenya unauongeleaje?
Mpira ya Kenya tunaomba Hussein, Bwana Hussein Mohamed. Huyo bwana anapenda mpira na anajua mpira. Atutengeneze mpira ya Kenya. Hussein, Bwana Hussein, mpira ya Kenya bado haijafikia vile tunaitaka.
Mm.
Tafadhali tafuteni wachezaji kutoka kwa ligi yetu ya Kenya. Vile tulicheza CHAN uliona vile walifanya vizuri. Mbona saa hii hautaki kufanya hivyo? Angalia hizi timu nne ziko juu. Hawa ndio wako na wachezaji wazuri. FC Leopard, Gor Mahia, Shabana na Murang'a Seal. Ukifanya hivyo tutaendelea mbele na itakuwa ni mbele mbele karibu na ukombe.
Unasonga na power, sio?
Tunasema na power pamoja na ukombe. Sisi kama Wakogalo hatutaki power, tunataka ukombe.
Tukimaliza. Naam. Mm.
After ukombe ni power, kwa sababu power inakuja pamoja na ukombe.
Aha.
Ukombe ukiwa kwa nyumba yako huwezi kunywa chai bila kikombe, utatumwa.
Mm. Tukimalizia malizia Bishop, ningependa kujua unaweza ongeleaje kikosi cha Gor Mahia kikoje kwa mtazamo wako?
Yes. Vile naweza ongelea kikosi chetu, coach, tunakuomba kuwe na first 11 yako. Simama na first 11 yako. Kwa sababu nimeona makosa goalkeeper wetu amefanya kwa hiyo goli.
Mm.
Kama ingekuwa ile goalkeeper wetu moja haingefanyika, lakini Mungu ni mwema, ametupatia point 3 na goals 2.
Ah.
Tunaomba sana tuendelee hivyo. Tuko na mechi ngumu hapa mbele.
Aha.
Mechi imekuwa ngumu mbele hapa.
Mechi itakuwa ngumu hapa mbele.
Hapa mbele kuna mechi ngumu, timu ziko hapa.
Eh.
Tulikuwa tunataka tufunge mechi 5, sasa hivi tumefunga 1.
Ah.
Tumebakisha 4.
Aha.
Tukishamaliza hiyo 4, ukombe imeenda.
Ah.
Sisi tumezoea na kupanda ndege.
Eh.
Yaani kupaa juu. Kuna nyimbo nyingine inasemanga ukitokore hizo ndege kama matatu.
Eh.
Yaani Gor Mahia wameweka roho kupanda ndege kama matatu.
Wanakuwa pipa kama matatu, sio?
Ndege sisi hatupandi matatu.
Eh.
Ndege ndio matatu yetu. Unugo ma ununene Gor Mahia. Unugo ma unuene Gor Mahia. Kogalo uye wamor, Kogalo umor, wamor. Gor taya wang ningo timbe te.
Asante, asante.
Gor taya wang ni, yani Gor Kogalo raundi watafieka kila timu.
Eh.
Kila timu Tusker, FC Leopard.
Eh.
Tunakungojea kuja.
Ningependa kujua tukimalizia malizia, hiyo Biblia imebeba nini hapo?
Yes. Hii Biblia imebeba maandiko ya Gor Mahia.
Eh.
Hii ni katiba yetu. Ukitaka kufuatilia, kuwa karibu na sisi, ukule kiapo, useme utakuwa na sisi. Yes, ndio utafunguliwa hii Biblia. Thank you very much.
Ah.
Asante sana.
Sasa.
Habari ndio hiyo kwa 254 TV hapa Nyayo National Stadium. Tuonane next game. FC Leopard mkuwe tayari. Murang'a Seal mkuwe tayari. Kakamega Homeboyz mkuwe tayari. Sisi sahi ni point, hatuangalii table.
Asante. Asante.
Table tumewacha shemeji.
Asante. Asante.
Mung'ang'ania huko. Polisi pia raundi amupandi ndege ngo. Amupandi ndege ngo. Raundi sisi ndio tunapanda.
Ndege. Unapanda ndege.
Pole pole.